Mnono, mtu mrefu na mnono, ni kwamba na Eli hakuwa na anaagiza, alikuwa direct kanisa vizuri, yaani watoto wanazidi kukaa, wanazidi kukaa dhambi, na ile hali Eli amenyamaza. Na ndio maana Mungu akakasirika, kwa sababu ni kwamba hiyo dhambi ilikuwa inaendelea katika pale katika Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na ndipo ni kwamba hapa wakati dhambi ilipoendelea, Mungu akaamua ya kwamba hapa atamalizia hii kizazi kwa sababu ya mioyo migumu. Unajua, wakati Mungu anapoongea sahihi, kitu ambacho kinafanya kwamba tusipate kupokea baraka za Bwana ni mioyo migumu. Mungu kabla hajatenda jambo anakuja anatuambia. Hiyo ndio uzuri wa Mungu. Nasema kabla hajafanya jambo atamtuma nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla Eli, Mungu alitumana nabii, tena alituma Samueli na akatuma pia nabii wa Mungu. Hebu turudi tu pale nyuma kidogo tuone vile Mungu alipotuma nabii. Maybe ndio tuweze kuendelea. Wale wasomaji Biblia. Mungu alitumana nabii kwa Eli amwelezee mambo si mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa na nili pale, lakini nasikia tusome pale. Wangara umepata hiyo chapter 2 tu hapo katika kuanzia mstari wa 27. First Samuel chapter 2 from verse 27. Sikia vile Eli aliambiwa. Aliambiwa, ndugu yangu, mambo hapo hayaendi vizuri. Na ndio maana ukiwa tuna moyo ambao si mgumu, mpendwa, ghadhabu ya Mungu haiwezi kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mioyo yetu inapokuwa ngumu, ni kwamba Mungu ataleta ghadhabu.
Samueli wa kwanza 2:27 inasema, kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakiitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu?